Mtazamaji wa J&R Mtita TV, tupo Coco Beach. Hapa ni Mihogo Festival na mbele yako naye brother hapa, tutapiga naye story atuambie biashara yake ya miogo, kwa sababu sisi watu wa Uswahilini, Waswahili wenzetu hawa wanatutengenezea miogo ambayo sisi tunapenda kabisa. Mimi nimekuja hapa nimekula miogo nimeenjoy sana, lakini nayo pia nitakukaribisha uje kwa brother hapa, uje uthibitishe hiki ambacho nakwambia. Miogo yao kiukweli Uswahilini kama imepotea hivi, hakuna. Eti brother, kwa nini kwanza tuambie majina yako afu tuambie kwa nini miogo siku hizi Uswahilini wanatuchemshia sana maji?
Mihogo kule, mimi naitwa Selemani.
Kwanza unaitwa nani? Ndio.
Mimi ni mzoefu wa kukanga mihogo na miaka kama 15 hapa. Mihogo yetu sisi tunaikaanga kwa ubora zaidi na watu wengi wanaipenda kutokana na vile ambavyo tunaikaanga kwa ujuzi zaidi. Unaona, kwa hiyo naomba wateja wote, awe waziri, makamo, nani, wote waje kula mihogo kwangu mimi Selemani.
Na wazungumzia waheshimiwa.
Waheshimiwa wote waje wale. Mimi nipo mlangoni tu hapa. Mihogo.
Sasa labda unaweza kutuambia changamoto ambayo unakutana nayo katika biashara yako hapa Coco Beach ni ipi sasa?
Na changamoto zipo, saa zingine wateja hamna, saa zingine wapo, lakini ndo hivyo biashara, huwezi ukapata kila siku.
Hiyo ni changamoto ya biashara. Okay, sawa. Ukiachana na hilo, tunafahamu hili ni eneo la bahari na watu wengi sisi hatuna elimu ya bahari. Tunasikiaga sikiaga tu story huko wanatuambia baharini kuna miko yake, si baharini kunatakiwa kuna kitu unatakiwa ufanye, kuna kitu ambacho hutakiwi kufanya. Wewe pia umetuambia una uzoefu na bahari. Labda ni kitu gani ambacho mtu anatakiwa kufanya akiwa baharini na kipi hatakiwi kufanya akiwa baharini?
Baharini hapa mara nyingi unatakiwa ukikaa hapa kwenye bahari uwe sio mtu wa kuchezea chezea maji, kwa sababu humu baharini mna viumbe tofauti tofauti.
Wewe.
Kwanza humu ukae ukijua kuna viumbe haswa kama majini
Hebu ongea sauti kidogo, unasema?
yani
Ongea sauti.
humu baharini humu mna viumbe aina haswa majini wako humu. Majini wapo. Mi mwenyewe kwa macho yangu nishawahi kuona jini.
Hebu tuelezee hapo, unasema ushawahi kumuona jini.
Nishawahi kumuona jini mimi.
Ilikuwaje?
Kuna siku moja kulikuwa kuna mpiga picha, alipiga picha mtu. Sasa alivyopiga picha yeye mwenyewe akaona picha yake kwa nyuma yake kuna mtu. Sasa kuja kutizama kuna kiumbe kimesimama kwenye maji. Sasa akafanyaje? Akabidi sasa akaja akanisumulia. Baada ya kunisumulia akaniambia tizama pale. Nilivyotizama kweli kwa macho yangu mimi mwenyewe nikamuona yule kiumbe. Sasa nilivyomuona nikamuita dogo. Nilivyomuita dogo nikamwambia
Yaani wewe ulimuona katika mazingira gani? Yaani alikuwa amesimama wapi huyo jini?
mama kwenye maji, alafu anatizama huku nchi kavu.
Alafu ulikuwa umesimama.
Baada ya kumtizama kumuita dogo ili na yeye nimuonyeshe, basi ikabidi yule jini akaslide, akaja akasimama usawa wetu. Baada ya kusimama usawa wetu, ikabidi huyu dogo mwenyewe akamuona, alafu akaanza ile papara ya kuita watu. Baada ya kuja watu, yule jini akaslide akaondoka zake.
Wewe wakati jini muda wote huo amesimama, ni nini ambacho kilikuwa kinatokea wakati unamtazama jini na jini anakutazama wewe hapo?
Nilikuwa kawaida tu, naona kawaida tu.
Kivipi yani?
Yaani maana yake ni kwamba nilikuwa naona kama anatizamana na mtu wa kawaida, kwa sababu alikuwa hana umbile la kutisha.
Sasa wewe ulikuwa uogopi?
Ilikuwa siogopi mimi.
Ujasiri wewe ulitoa wapi?
Mimi kutokana na mimi ni mtu wa kukaa huku baharini na hayo maswali nilikuwa nahadisiwa kwamba kuna viumbe kama hivyo, basi nikaona ni kawaida.
Na baada ya jini kuslide, kuna hali yoyote labda ilitokea baharini ya tofauti?
Hamna, ulikuwa kawaida tu, hakuja kuwa na tofauti yoyote.
Na labda baada ya hapo yule ambaye ulikuwa naye yeye alitoka na alienda kuambia nini watu?
Alienda kuambia kwa kweli nilikuwa ninasikia kwamba baharini kuna viumbe aina ya jini, lakini mimi leo kwa macho yangu nami nimemuona.
Na wale watu baada ya kuambiwa hivyo walifanya nini?
Walibishabisha, mwisho wa siku wakaja wakathibitishiwa na yule mpiga picha, akaambiwa ni kweli na kuonyeshwa picha kwamba kile yule jini alionekana kweli alipigwa picha na yeye, ndo akaamini na wao.
Sawa. Na baada hiyo hali hiyo kujitokeza siku hiyo ambayo wewe ulimuona jini, labda ilikuwaje baada ya hapo maisha yako? Hamna chochote labda kilikutokea?
Hamna, hakuna kitu chochote labda madhara wala nini. Nilikuwa kawaida tu, sina kitu chochote ambacho kimenizuru wala nini, isipokuwa kuna baadhi ya watu niliwauliza kuhusu hao majini, wakaniambia kwamba majini wako aina mbili kama binadamu, kuna watu wabaya na wazuri. Kwa hiyo ule akaniambia huyo uliyemuona huyo alikuwa ni mzuri, ilikuwa sio mbaya, ndio maana hujapata madhara wala hujapata ule kama mshtuko fulani wa kuwa nimeonana na kiumbe ambacho sijawahi kukiona.
Na alikuwa katika muonekano gani wakati umemuona?
Ilikuwa yupo kwenye muonekano wa kibinadamu, lakini macho yake kwa kweli ni makubwa, ila isipokuwa tu na yeye, yani yule alikuwa ni mrefu, mrefu sana, mrefu, yani urefu wake ni kama ghorofa moja, alafu ana upana mkubwa, na ndio maana macho yake yalikuwa ni makubwa kutokana na umbile lake vile alivyokuwa.
Yaani macho yake alikuwaje? Ni kama anang'aa ya kama mwanadamu wa kawaida ikoje?
Alikuwa yapo kama ya mwanadamu wa kawaida, alikuwa hayana ile mambo ya kama kumtishia mtu.
Kama kumtishia mtu. Sasa unamwambiaje mtu ambaye afahamu masuala ya bahari anapokuja hapa baharini Coco Beach hapa, atakiwi kufanya nini?
Bahari sio ya kujichezea chezea, isipokuwa ukiwa ukijua upo kwenye bahari ujue ile ni sehemu nyingine tofauti na nchi kavu. Kwa hiyo inabidi ukikaa hapa kwanza uiheshimu. Mimi mwenyewe ninaweza kukaa hapa karibia mwaka sigusi maji. Mimi mwenyewe
Unaweza kukaa mwaka mzima na maji
sigusi maji kutokana ninaijua jinsi ilivyo hiyo, sio sehemu ya kuchezea chezea.
sio sehemu ya kuchezea. Unaweza ukashtuka hapa umepotea ghafla.
Kabisa sisi ndo hivyo. Yaani unapotea ghafla tu.
Sawa, tukirudi katika biashara yako, labda ni aina gani na aina gani wateja ambao unawapata sana hapa?
Hapa kuna biashara zangu haswa mimi ziko aina na nne. Nakaanga mihogo fry, yani ya kukaanga, alafu na juisi ya miwa ambayo hata bodyguard wa Magufuli anakuja akichukua hapa take away. Alafu na crisps zipo aina tatu za ndizi, mhogo na za viazi.
Sawa sawa. Na biashara unaionaje hapa kiujumla?
Biashara sio mbaya kivile, isipokuwa tu inahitaji uwe na moyo, kwa sababu kuna kupata leo, kesho unakosa.
Na unamshauri nini kijana ambaye yupo tu nyumbani, labda hana mishemishe zozote za kufanya, anaweza akaja huku naye pia akajishughulisha ikamuingizia kipato?
Ni vizuri kwa sababu ukija huku ni sehemu ya Changanyikeni hapa, unaweza ukafanya kitu chochote ili mradi ukapata chochote kitu.
Sawa, wakumbushe basi watazamaji, jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Selemani Mohamed, shughuli zangu mimi nafanyia hapa.
Mfanya biashara Coco Beach Miogo Festival.
Coco Beach.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, tumepata nafasi, tumebahatika kuzungumza na mfanyabiashara wa Miogo Festival hapa Coco Beach, na ametueleza kwa kifupi sana kuhusiana na biashara yake, lakini ametuhasa tunapokuja baharini sio sehemu ya kuchezea, kwani hata yeye pia alishakutana na kitu cha ajabu miaka hiyo ya nyuma. Sio kitu cha utani utani, sio kama anatupanga, lakini amesema ni kweli kabisa, alikutana na jini live, alimuona na baada ya hapo alipotea kwa mtindo wa kuseleleka. Nikusii tu mtazamaji, endelea kuwa nasi siku zote hapa. Wewe subscribe, comment, weka notification hapo, itakapokuwa inapanda clip basi unapata fursa ya kuitazama moja kwa moja. Jina langu David Felician, nyuma ya kamera mtu mbaya hapo, hakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Asante na wakati mwingine.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako.
Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.